Karibu tena kwenye DaizoMix. Hii ni sehemu ya tatu ya mixing series yetu Plug by Plug. Leo tunaingia kwenye hatua ndogo lakini yenye nguvu sana katika mixing ya vocal, De-essing. Unapomaliza kutumia EQ na compression, kuna wakati vocal inasikika safi lakini bado ina zile sauti za S na Sh zinazoruka kupita kiasi. Hizo ndizo tunaziita sibilance frequencies. Zinapatikana kawaida kati ya 5 kHz hadi 10 kHz, na kama hazitadhibitiwa vizuri, zinafanya vocal iwe chungu kusikiliza. Tutaangalia FabFilter Pro-DS ambayo ni De-Esser ya kisasa inayoweza kutambua sauti za S intelligent bila kugusa tonal clarity ya vocal. Tutaona jinsi ya kutumia Wide Band mode kwa vocal nzito na Split Band mode kwa vocal nyororo au za female artists. Pia tutaangalia Waves Sibilance, plugin rahisi yenye algorithm ya organic resynthesis ambayo hutoa matokeo laini, natural na inaruhusu vocal kubaki na ule mwanga wake, brightness. Tutaongelea pia jinsi ya kuweka threshold ili isikate sana, kuelewa monitor mode, kuona ni sehemu gani inakatwa, na kwa nini unapaswa kufanya de-essing kabla ya reverb au delay. Kumbuka, De-Esser sio tu kwa sauti. Unaweza pia kuitumia kwenye hi-hats, cymbals au shakers zenye ukali mwingi. Kama unahitaji plugins, mixing programs au presets za vocal, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja. Nitakupa kila kitu unachohitaji ili vocal zako zisikike safi, soft na za kitaalamu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili tuendelee pamoja kwenye part inayofuata ambayo itakuwa Reverb and Depth Control, ambapo tutaunda nafasi ya vocal, space and ambience kama studio kubwa. Mimi ni DaizoMix na huu ni mwendelezo wa mixing series Plug by Plug. Kaa tayari, boresha saundi yako na tufanye kila vocal isikike kimataifa.